Hapa kwa gunia mimi ndio tegemeo. Kwa hii gunia yenye nakaanga hapa, kitu kifanyika mimi ndio napigiwa simu. So Mr. Speaker, mimi niko tayari na natangaza. Nataka niuze kidney yangu moja. Niko serious.
Ameomba 30 seconds.
Mimi nimeomba, Speaker, si nimeomba. Tafadhali, niko hapa Jacaranda, kwetu ni Kisumu. Kama kuna ule ambaye anataka kidney moja, niko tayari kutoa kumaliza nao shida ya kwetu. Ndio naingia kwa mada. Niko tayari Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Nataka niko na 10,000.
Ukiwa na connection ya kidney unaweza nipea.
Na mtu akitaka zote mbili.
Asante sana Mr. Speaker, so naenda kwa mada. Mada, Speaker, mimi naona Kenya itaumiza sisi kama Wakenya. Wakenya wengi tuko na kiherehere sana. Kama mwenye anatoka Uganda anasema election ilikuwa sawa Uganda, na wewe ni Mkenya unasema election haikuwa sawa, wewe ni register voter wa Uganda. Umejuaje? Unajuaje Museveni aliiba kura? Unapata Mkenya asha text, asha type ati Museveni ameiba kura, amehack account na hata hujai kanyaga Uganda. Kwanza Uganda maisha iko nyuma, Mr. Speaker. Guinness baridi 85 shillings. Hapa Guinness si 350. Sio unakunywa pombe unajua. Huwezi compare vitu za Uganda na vitu za Kenya. Maisha ya Uganda iko chini kabisa. Hata mimi nashangaa wengine wakisema maisha ya Uganda iko juu. Hizi majinsi huku tunanunua 1500, Uganda ni 150 shillings.
Wewe uende ukuchukue.
So tafadhali si wa Kenya, tuangalie Kenya yetu, tuangalie uchumi ya Kenya yetu. Tuache kuangalia uchumi ya watu wengine, nchi nyingine. Kama 1000 ya Kenya ni 100,000 ya Uganda. Mimi sasa hivi ningekuwa Uganda, sasa hivi ningekuwa na gari yangu. Juu 10,000 ya Kenya nanunua gari Uganda. Ningekuwa na gari yangu. Kulingana na uchumi ya Kenya ndio maana natembea na mguu yangu sasa hivi. So mmoja Museveni afanye kazi. Hata kirule popote sasa hivi ameanza uongozi 1985. Sasa hivi Museveni ameongoza for 40, 41 years. Ni president 41 years. Kama wengi wenu wako wamezaliwa, wachache tu, tuko tu wachache walikuwa wamezaliwa hapa. So inamaanisha mtu akitenda wema lazima tu watu wamrudishe mkono. Kwa saa hizi nimeona ashaongoza 75, 76% Museveni yako mbele. Which means Museveni bado anaenda kuongoza Uganda. Na watu wa Uganda wakumfurahia. Bobi Wine amejaribu yake, wakati yake ikifika ataongoza tu Uganda. Bado ni kijana mdogo. Bobi Wine bado ni 43 years old. Bado kuna future. Siku moja tu atakuwa president wa Uganda. So wa Kenya, tuangalie hapa Kenya yetu. Uganda iko na ile rules hata wewe mwenyewe huwezi enda maandamano. Kenya afadhali mnaenda maandamano. So mkitaka tuwadanganya watu wa Uganda waende maandamano, Museveni nao ukienda na kunyonga na ajali. Uganda si Kenya. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ya polisi. Mapolisi wetu wa Kenya wanateseka. Na tusemane tu ukweli. Na mimi naomba William Samoei Ruto ambaye rais, weka limit ingine, mtu akishachukua loan hawezi chukua tena hadi alipe ile kwanza. Mapolisi wengi wa Kenya wanakula negative. Mwezi inaisha hana kitu kwa account, hawezi enda ku withdraw. Ana withdraw nini na amechukua loan yote. Option ako nayo ni kwenda kumwaga changa za watu.
Na kushika watu.
Option ako nayo kitu kidogo tu hivi fanyikie, utasema mbele. Na hiyo mbele pia ufiki mbele. Anakuuliza uko na ngapi, ulikuwaje na hapa? Polisi wa Kenya wanateseka. Kama sasa hivi wanakula 30,000. Ukishachukua loan uone umebaki na 10,000, usikumkubalia tena chukue hiyo loan. Na Speaker, kama wenye wanafaa kusikia vizuri hii Kenya ni security kwanza. Polisi, walimu, daktari, na unapata hadi wenye wanateseka zaidi.
Na mwalimu.
Moso polisi 30,000 na akichukua loan hana kitu. Yaani polisi anangoja tu kesi kidogo tu, kidogo. Atakufuata hadi ujiulize huyu mtu anataka nini? Polisi mwenye anakuanzia hii makosa yako ni 100,000 na umwambie niko na 2,000, nakwambia ongeza 500 kwa hiyo 2,000. Na makosa ilikuwa ya 100,000. Na kutu hapa mwingine wako hapa wanasikia wanakula negative na tunawatetea, usinisike nikitoka hapa nawatetea. So Kenya yetu Mr. Speaker, Kenya imefika mwisho. Na namalizia na mada ya ODM. Just for a minute, mada ya ODM. Chama ya ODM kwa sasa hivi iko kwa mkono ya Oburu ndio chama aliwachiwa. Na chama ilibaki kwa mkono ya Oburu. Na kulingana ule mzee pia miaka yake ni mingi, tumpeleke tu polepole. Niliona Oburu mwenyewe anaongea hata hii mkono hawezi inua hivi, Sifuna anambebea hii mkono juu hivi. Juu ya uzee. Leo Oburu akiamuka, Mama Ida anamwambia toka kwa Ruto. Kesho akienda, kesho anamwambia rudi kwa Ruto. So Oburu anajua ako wapi. Oburu sasa hii ni remote. Anaweka tu finya juu, finya chini, finya juu. Oburu amechoka. Na Mr. Speaker, hii ODM tusipojali, hii ODM itabaki ya Wajaluo. Tuone mbele. Tusipoangalia juu sasa naona Waluo wamechanuka. Sasa hii kijana yao wanaenda wanaenda natembea, natembea, natembea. Sasa hiyo ukipata Mluo bado naimba Oburu Odinga ni wachache sana. So si Wajaluo tujipange na hii ODM yetu. Juu sasa hii ODM ishabaki ya Wajaluo. Na venye tunaendelea hivi Mr. Speaker, ODM itaisha. Asante sana, Mungu akubariki.